Sana miaka ya 80 90 pale. Nakumbuka mwaka wa 1996 Liberty Heroes ya Majengo na Golden Star, ilikuwa ni ngoma kali. Golden Star wakabeba ushindi, wakafanya msafara mkubwa sana hapo Nyali Bridge, na ilikuwa ni kusherekea ule wakati walikuwa hai wazee wetu wakiwepo Kansila Elefu. Kwa hivyo Golden Star.
Timu zote mbili julisho kwamba huyu ni nani na anafanya kitu gani.
Kumbuka hawa ni wazee makanaki.
Ni vijana tuwaangalia tu kina Madigi na wengine hapa. Sasa kwanza kuhusiana na mambo ya uwanja, na madhumuni ilikuwa ni kuhakikisha kwa uweze kurekebishwa na uchezewe. Kwa hivyo department, umesikia vile MCA ameongea, kaa na sub county administration na mukae na hizi sports affiliation ambao nao, muangalie ni jinsi gani vijana wa hapa wanaweza kutumia uwanja, lakini sio kuwa na ukosefu wa nidhamu katika kiwanja. Viwanja viweze kutumika na vijana wa hapa hapa, na hatutaki kusikia kwa vijana wanatolewa pesa kuweza kucheza michezo. Muhimu zaidi, tusigeuze viwanja viwe ni mahali pa watu kulala. Viwanja ni kuchezewa mipira na talanta, na hawa vijana wadogo wajue ya kuwa wanaweza kuwa na talanta bila uraibu wa aina yoyote, sio? Pili, huu uwanja sasa hivi tumetoa ile ilikuwa ni artificial turf, ni nyasi. Sasa hivi hizi floodlight zote zinafanya kazi, na mimi nitaomba again area MCA utapanga na mimi I'll support you. Huu uwanja tuweke tournament, vijana pia wacheze hapa usiku usiku kidogo, na najua kuna wengine wanasema wanataka kucheza Ramadhani, lakini mimi nitaomba mkicheza mcheze baada ya tarawih, sio watu wazee waswali, nyinyi huko mko mpirani mwaleta fujo. Tatu, nimesikia mambo ambayo yataendelea kufanyika very soon. Ile hospitali ya Kongowea kulikuwa na kesi, kuna jamaa mmoja alikuwa anataka kutuibia, tukashinda hiyo kesi sasa hivi. Kwa hivyo mpangilio huko kuweza kuifanya hiyo hospitali iwe ni hospitali ya maana. Itabidi tuweke ukuta pale ili wazazi wetu waweze kuzaa bila tatizo lolote katika hospitali yao. Na pia vile vile katika Department ya Education, shule ya Kengeleni, kwa sababu tulianza sasa hivi watoto wote wa chekechea wanasoma bure. Baada ya kuweza kutangaza hivyo, tumeona ya kwa idadi ya watoto wenye kuingia katika shule za kaunti imeongezeka. Ikiwa itaongezeka, ni lazima tufanye mpango shule zetu ziweze kurekebishwa, ziongezwe madarasa, na ikiwa inahitajika, na nimepeana amri, na karibuni nitakaa na nyinyi waheshimiwa hapa, tutakaa tuangalie ile, manake najua kwa Bomoa hakuna shule na najua kuna kwingine hakuna shule, hata kwa Lela hakuna shule. Tutabidi tuweze kufanya mpango, kila ward lazima kuwe kuna shule ambayo kwamba itakuwa ni ya kaunti, watoto wanaenda kula bure, wanasomeshwa bure, na kuna mengine sitataka kuyatangaza sasa, lakini kuna mambo ambayo yataweza kufanyika katika Mombasa hii pia vile vile. Na nikimalizia, huu uwanja lazima tukubaliane, ulipiganiwa na hata sasa hivi tuko katika hali, kuna mwenyewe ambaye ana title deed ya hapa, tuko katika hali ya kumalizana naye baada ya hii ardhi fund tuweze kumlipa fidia yake, uwanja uregee kwa jina ya kaunti. Lakini kando na hayo, lazima tukubali ndugu yetu Hassan Ali Joho alikuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha uwanja vijana waweze, sisi tumeingia na kuweza kuendeleza. Na kwa sababu ya hiyo, mimi natoa Naambia department, document zao zote, makaratasi yao yote, hataki tena uitwe Mbuzi, uwanja uanze kuitwa uwanja wa Hassan Ali Joho katika documentation zote. Na mimi nina imani tutaendelea na tutaweza kufaulu katika mipangilio yetu tukiweza kushikana kuwa kitu kimoja. Na lazima niweze kutambua chair wa FKF Hussein Ogutu Alamin, huyu mwamwita majina Ogutu, huyu mdosi wa bodaboda. Niliona mnapeleka bodaboda peke yake, kumbe mko na footballers pia vile vile. Kisha nimeona Gosh. Gosh nilimwona ama yacheza? Mbona ucheza? Na Alamine shamja. Lakini wazee wangu wote, ningeomba tu tusaidiane, hawa vijana wetu tuweze kuwakuliza talanta zao, tuwatoe maskani. Si lazima watu waweze kuwa na talanta ikiwa lazima tuwe tumetumia uraibu wa aina yoyote. Si ni sawa namna hiyo, sio? Na nimesikia mheshimiwa ameongea habari ya vijana, mambo ya ajira. Lazima tutapima maji na unga, ile mambo ya discipline iliko, sio? Hatuwezi kuwa na vijana wako hapa kisha discipline hakuna. Kwa hivyo utakaa chini wewe kama area MCA na utakaa na county secretary, tuangalie tutaweza kusaidiana vipi katika mambo hayo. Si ni sawa namna hiyo? Sasa hapa hakuna aliyeshindwa, sote ni washindi, na hii ni friendly. Leo tuko hapa, hata wazee wetu wako hapa. Wakitoka hapa si vibaya na wao wakatafute supu ya pweza, maana